Naam, ikiwa ni majira asubuhi kumekucha sasa, ni hapa Karume ambapo ni makao makuu ya TFF ambapo Young Africans jambo lao watalianza muda si mrefu, na hapa kama unavyoona watu wamejitokeza kwa wingi katika mitaa hii. Hiyo rangi unaiona ni kijani na njano ambao wana jambo lao wanalianzia hapa, kama walivyosema, wakitokea hapa wanapita mitaa ya Msimbazi pale kuendeleza jambo lao. Sasa hivi ni muda wa saa 4 dakika 2 tu, lakini kama unavyoona watu wanazidi kumiminika mitaa hii ya Karume hapa. Watu hao unavyoona hao ni wananchi ambao wanajitokeza mitaa hii kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Hizo ni kelele za mashabiki wa Young Africans ambao unasikia hapo.
Piga makolo!
Na hapa ni shabiki wa Young Africans. Oh, bwana mambo vipi? Kama kawa.
Kama kawaida, tano mara tano.
Bwana nikuulize maswali machache. Mnakuja kusherehekea ubingwa wenu na unajisikiaje mpaka sasa kufika hapa mapema na hali kama ilivyo kwa sasa?
Bwana, najisikia furaha sana, najisikia furaha sana kwa sababu ni tumeweka historia ya kuchukua kombe mara tano kwa mfululizo.
Ndio. Sahihi.
Ndio.
Sasa wewe kwa upande wako hii ni inaleta taswira gani, kwa sababu mara tano mfululizo mnachukua ubingwa mbele ya mtani wenu, na hizi mara ya pili mfululizo mnachukua kwamba mechi ya mwisho ndio inaamua ubingwa.
Ni kweli kwa sababu Young Africans Sports Club iko imara kwa sababu kuanzia uongozi, benchi la ufundi, au sio bwana, wachezaji, na ndio maana kila siku tunachukua ubingwa sisi. Wenzetu madhaifu yao ndio tunafanyia kazi, mwisho wa siku tunachukua ubingwa.
Leo kwako wewe siku hii inaenda kuandika historia gani kama klabu, lakini kwako wewe binafsi?
Tunaenda kuandika historia kubwa sana kwa sababu haijawahi kutokea kombe la ligi kuu la Tanzania mtani akachukua mara tano kwa mfululizo. Ilitokeaga kipindi cha nyuma sana, Yanga ilichukua mara tano. Kipindi cha nyuma ilichukua Yanga mara tano, ni muda mrefu sana. Sasa hivi tumerudia tena, lakini mtani wetu hajawahi kuchukua.
Na, mtani wako yuko Zanzibar kule, vipi kombe atalichukua au unasemaje kuhusu hilo?
Nikwambie kitu, kuna mtu anaitwa Kitambala amelala kule toka juzi, anamsubiria. Sidhani kama anaweza kwenda kule kuchukua maumivu, na ndio maana mashabiki wamegoma kwenda.
Naambia
Mashabiki wanafunga big screen kuangalia, kwa nini wasiende Zanzibar?
Kabisa.
Wanasubiria kombe letu ili waweze kuliangalia. Kule kuna mtu anaitwa Kitambala anawasubiria, hawachukui kombe, wataambulia kile kikombe chao cha Muungano, ndio watafanyia paredi
Kabisa. Kabisa.
Hapo kwenye big screen na nyie mnapita pale pale Msimbazi na wameweka big yao screen.
Pale pale. Pale pale.
pale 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 pale, tunaweka jukwaa, tunaendelea na shughuli yetu.
Pale pale. Yaani pale pale.
Kwa pale mnakaa muda gani pale?
Masaa matano, masaa matano, masaa matano.
Sasa msemaji akasema masaa 5, sisi tubishie nani? Masaa 5 burudani inaenda pale yaani burudani inaanza kuanzia pale rasmi.
Msemaji wa Simba amesema kombe la ligi kuu bwana sio kubwa, lakini la CRDB ndio kubwa.
Maneno ya mkosaji.
Alikuwa anamfukuza nani? Kwa nini alikuwa anatufukuza?
Maneno ya mkosaji.
Pointi mbili alikuwa anazifukuza kwa sababu sio kubwa. Yaani alikuwa anafukuza pointi mbili. Pointi mbili. Na ili ujue thamani ya ligi kuu imepanda pointi mbili, tunaenda mpaka mwisho, back to back. Au sio bwana? Zamani tulikuwa tunatangaza bado mechi 6 7 tunatangaza ubingwa. Lakini tumeenda, tulikuwa tunawatamanisha na pointi mbili tu. Pointi mbili mpaka dakika ya mwisho.
Bwana mimi labda niongee na wewe ndugu yangu labda kidogo hapo.
Naam.
Wewe kwa hii siku ya leo hii ni historia gani unaenda kuiandika, na kwa kumbukumbu yako mara ya mwisho jambo kama hili ulilifanyia wapi?
Kwa ukweli kwa upande wangu mimi hii ndio mara ya kwanza kushiriki paredi la ubingwa.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza. Yaani ujue kuchukua ubingwa mara tano mfululizo sio kitu chepesi.
Sahihi.
Ndio maana sasa kwa hiyo mimi nimeona kabisa mimi nakachanika. Kwanza naitwa Mkude Yanga.
Kwa hiyo umetoka Chanika kuja kufuata Young Africans.
Chanika mimi naitwa Mkude Yanga. Mimi kwanza Mkude Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja hapa kushiriki paredi la ubingwa.
Ndio.
Nimesema yani katika miaka yangu yote kwa sababu hili itakuwa hisia kubwa sana. Kwanza mimi nashangaa mwanangu ambaye hajatokea hapa, nitamshangaa ambaye anakaa ukanda wa Dar es Salaam, nitamshangaa sana. Paredi inaandika historia. Tunakuonyesha jinsi ya kusherehekea. Yaani kusherehekea hii paredi wewe upo hapo. Unataka kuliona kwa mara ya kwanza tunaona jinsi watu wanasherehekea paredi.
Leo kuna wasanii yuko Click Master kama unamjua, lakini yupo Mario.
Namjua. Nampata.
Mna uhakika kwamba ile kombe kule watu hawatasherehekea kama mnavyosherehekea nyinyi huko?
Burudani ya kutosha. Kwanza Click unamjua? Yule Click Master. Unamjua Click Master? Ana hatari.
Ana povu, ana povu.
Ana hatari Click Master. Avipo ndalo. Nyie kuna Bad Nation Mario yupo.
Nini unataka? Nini unataka kingine? Tupo kwa ajili yao. Tupo kwa ajili yao.
Kwa hiyo unawaambiaje ambao mpaka sasa hawajafika hapa uwanjani?
Bwana
Hawajafika hapa Karume.
Bwana wasogee. Watu washaanza kusogea ni wengi, muda si mrefu pale tunaanza tunakusherehekea. Kama mwana Yanga kweli, mwana Yanga yaani mwana Yanga kweli kweli, sio mwana Yanga kwa maneno. Hebu sogea hapa. Tusherehekee kwa pamoja.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, kama ulivyosikia hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa Karume, ambao muda si mrefu ama si muda si mchache linaenda kuanza jambo hili. Watu ni wengi kweli kweli. Watu ni wengi kweli kweli, na nitaendelea kukupa taarifa zote ambazo zinatokea hapa Mwenge. Watu ni wengi. Hiyo ni rangi ya kijani na njano ya Young Africans. Hawa ni mashabiki ambao wapo wengi. Bwana, mambo vipi? Oya, vipi babu? Kama kawa. Mambo asemaje? Bwana, unaitwa nani? Naitwa Sefu. Ongeza sauti kidogo. Naitwa Sefu, natokea wapi?
Natokea Temeke.
Natokea Temeke. Bwana, mnakuja kushabikia ubingwa. Hii ni mara yako ya ngapi kuja kusherehekea ubingwa maeneo kama haya?
Mimi mara yangu ya ngapi kusherehekea ubingwa? Hii mara yangu ya tano.
Mara yako ya tano.
Mara zote nakuja kusherehekea ubingwa wa Yanga.
Kwa leo pale Msimbazi mnapita masaa mangapi?
Tunapita, tunasherehekea, sisi tunapita mambo kuzuia. Sio kupita cha kawaida pale.
Kwa hiyo ambao hawajafika mpaka muda huu unawaambiaje?
Kuna nani?
Ambao hawajafika mpaka saizi.
Na viongozi hapo wale.
Mashabiki.
Mashabiki walikuwa kuna wengine wako njiani wanakuja. Kuna wengine kwa makao makuu, kuna wengine wako njiani, wengine tupo hapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana, mashabiki hao kama nilivyokuambia, nitakupa ripoti zote zinazoendelea hapa Karume, TFF, makao makuu ya TFF. Hao ni mashabiki. Vipi? Kama kawa, njoo tuongee kidogo. Vipi mwananga?
Fresh.
Mambo yasemaje? Naona kumekucha. Unasemaje kuhusu swala la leo? Kwako unajisikiaje kuwepo maeneo haya?
Mimi kama mwana Yanga nasikia furaha kubwa.
Ongeza sauti kidogo akusikie.
Mimi nikiwa kama mwana Yanga nasikia furaha kubwa ya ubingwa. Mara tano mfululizo.
Au sio? Ambao hawajaja mpaka muda huu unawaambiaje?
Wanakosa furaha.
Au sio?
Wanakosa furaha na wanakosa raha ya ubingwa.
Poa poa, hamna noma. Bwana, kama nilivyokuambia niko na mwananga mmoja. Piga tano mwanangu. Mambo yasemaje? Sahihi. Kama nilivyokuambia hapa nipo Karume ambapo muda unazidi kuyoyoma na watu wanazidi kumiminika. Just imagine saizi ni saa 4 lakini nipo na mtoto wa Mudi, watoto wa Mudi.
Hawana maajabu kaka.
Vipi mzee wangu?
Tumekuja kulituliza jiji.
Kama kawa.
Jiji leo lazima lisimame leo kwa raha zetu.
Nipe taarifa.
Makombe kama una wachezaji wavunja kuni weke wachakalikaji huwezi kubeba. Na ndio maana tuko hapa makao makuu ya TFF kuja kubeba kombe. Na twende tukakele pale mtaani kwao. Na taarifa nilizokuwa nazo wanajifanya wameshindwa kwenda kwa wanakwambia na kufunga sijui TV pale. Waongo wataka waone kombe letu. Naona hela kwenda Zanzibar. Timu ya chakalikaji ile, wewe timu yenyewe ya ukoo, kae baba kae mjomba kae shangazi. Timu ya ukoo ile kaka. Makombe kama anabeba wanaume. Natoka lini mtoto akabeba kombe kwanza? Acha tuwakele kwanza. Nchi imesimama. Niwaambie wananchi wote usalama upo kama kawaida. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametuhakikishia usalama. Kama mnavyoona usalama umejaa timu. Hata mwambieni mtoto mmoja aje tufanyie fujo waone. Kama hajaenda jela mwaka mzima hajaenda kusota kule. Bwana tuko vizuri. Tuko vizuri kweli kweli baba. Leo utatushuhudia baada ya pale leo kuisha. Saa 11 si ndo Asha na Ashura wako Zanzibar kule. Tunahamia Zanzibar.
Bwana basi poa.
Utatuona
Poa, mtoto wa Mudi.
mashabiki wa Azam chipukizi.
Bwana, kama nilivyokuambia, naendelea kubaki na sisi hapa Anwaary TV, utapata taarifa zote kupitia Anwaary TV. Usahau subscribe, kushare, like na comment, utapata kila ambacho kilichokuwa bora.